Tunaelewana ama namna gani? So hii soko yetu hapa, mimi wakati niliongea na Nyamoko akaniambia tujenge soko hapa, na soko ingine tutajenga Magwagwa, soko ingine, si ndio? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Mimi vile vile nataka niwaeleze, mbali na soko ambayo tumekuja kujenga hapa leo, pia mimi nimefika hapa kwa sababu mliniuliza ya kwamba mnataka stadium ijengwe hapa Nyamira. Jana nilikuwa Kisii, sawa? Jana nilikuwa Kisii, tumejenga pale stadium, ile Kisii Stadium ya shilingi bilioni 1. Na hapa Nyamira, mnataka kusikia story yenu? Mimi nimekubaliana na huyu Amos Nyaribo huyu. Nimekubaliana na mbunge wenu. Nimekubaliana na viongozi wa hapa. Kulikuwa na matatizo kidogo ya shamba. My friend Amos, wewe maliza matatizo ya shamba, mimi niko na pesa milioni 900 ya kujenga stadium ya watu wa Nyamira. Nyamira hoye! Nyamira hoye! Mnasema tuendelee ama tuendelee? Affordable housing inaendelea hapa. Tumewapatia bilioni 15 ya kujenga affordable housing, ya kujenga masoko na ya kujenga hostels ya vijana wa hapa Nyamira, ili tuhakikishe wakati Kenya inasonga mbele, Nyamira haiwachwi nyuma. Tunatembea sambamba na watu wa Nyamira. Nyamira tumeelewana? Pia nimekubaliana na huyu gavana, hospitali yenu hapa Nyamira kidogo inahitaji maneno. Iko chini kidogo. Si namna hiyo? So nimetumana watu yangu kwa county government. Wamefanya mambo ya survey na tumekubaliana ya kwamba hospitali yenu tunataka tuiinue. Mimi wiki ijayo naenda kule Italy. Kati ya mambo naenda kutafuta ni shilingi bilioni 1 ya hospitali ya Nyamira. Nyamira hoye! Si hiyo hospitali yenu tuinue? Ama mnasemaje? Tuinue hospitali yenu? Tujenge ikuje juu? Ama mnasemaje? Tuendelee ama tuendelee? Hii soko nijenge, sivyo? Pia kuna mambo ya barabara za hapa Nyamira. Mimi nilikuwa hapa mwaka uliopita, si ndio? Nikakuja nikaanzisha ile barabara ya kutoka Eronge kwenda Kebuse, kwenda Chepilat, kwenda Onyenye ama inaitwa nini, si ndio? Kwenda mpaka ifike dunia hiyo yote, na tumekubaliana kilomita 61. Kilomita ngapi? Kilomita 61 mpaka imefika Tindereti. Hiyo barabara yenu sasa tumefikisha 58%. Kilomita 30 tumetandika lami. Hiyo ingine imebaki, nimesema kabla ya mwisho wa mwaka huu hiyo barabara tunawamalizia. Vile vile mliniambia nitengeneze barabara ya Amabuko, si ndio? Na mkaniambia ya Manga kwenda Motemomwamu. Hiyo barabara ni 38% inaendelea na nimeweka macho yangu pale. Kesho mimi naenda kuanzisha barabara ya kutoka Keumbu kuja Kiendege hapa kwenu. Kweli ama si kweli? Mnasema niendelee ama siendelee? Niendelee ama siendelee? Huyu ndugu yangu Mheshimiwa Nyamoko ameniambia ya kwamba mko na barabara yenu hapa. Inatoka Chabera inaenda Nyamusi, inaenda Nyamaiya. Hiyo barabara nitengeneze? Mulimtuma huyu ndugu yangu? Hiyo barabara tayari nimetangaza. Mimi narudi hapa mwezi ujao kuja kuanzisha hiyo barabara tujenge. Huyu muungwana pia aliniambia kuna barabara ya kutoka Tombe. Ya kwenda inaitwa Tombe hapa. Ama mnasemaje? Hiyo barabara ya kutoka Tombe kwenda Isinta mpaka Getura nijenge ama nisijenge? Tayari Mimi nimetangaza kandarasi. Mimi nakuja mwezi ujao natengeneza hiyo barabara naweka lami. Tuendelee ama tuendelee? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Nilikuwa nimewaambia wakati nimefika ofisi uchumi ilikuwa imesambaratika, nikawaambia mnipatie nafasi kidogo ninyoroshe uchumi. Sasa hiyo uchumi nimenyorosha. Ile interest rate ilikuwa juu imeteremuka. Ile inflation ilikuwa juu imeshuka. Ile mambo ya exchange rate imeshuka. Na nimepandisha pesa zetu za kigeni. Sasa uchumi iko imara, niko na pesa sasa ya kuwapangia mambo yenu ya maendeleo. Ndio mimi nimefika hapa kuambia kwamba tuko tayari kuendelea na kazi ya maendeleo. Nyinyi mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na maendeleo? Hebu nione wala wanasema tuendelee na maendeleo, tuendelee na maendeleo. Nyinyi watu wa Nyamira mliniambia nipange mambo ya masomo ya watoto wetu, ni kweli ama si kweli? Nimeajiri walimu 100,000 kwa miaka 3. Nimejenga madarasa 23,000 kwa sababu elimu ni ya muhimu. Tunataka kila mtoto wa Kenya asikose nafasi ya kusoma, kwa sababu elimu ndio inaleta usawa kati ya watoto matajiri na maskini. Elimu inaletea usawa, na ndio sababu we have committed enough resources kusomesha watoto wa taifa letu la Kenya. Nyinyi pia mliniambia nipange mambo ya matibabu. Pale nyuma hatukukuwa na taratibu na bima ya kutosha kuhakikisha kwamba kila mtu ama kila Mkenya anapata usaidizi wa serikali. Leo mimi nikisimama hapa Nyamira, watu 335,000 wa Nyamira wamejisajili ndani ya SHA. Ni kweli ama si kweli? Na sasa tumekubaliana hatutaki tena mwananchi auze mali yake, auze shamba yake ama auze ng'ombe yake ati kwenda kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya inayosimamiwa na serikali ya Kenya. In the last one year tumelipa 1.56 billion shillings madeni ya hospitali ya watu wa Nyamira hii, na tunaendelea mpaka tuhakikishe hakuna tena mambo ya kufanya harambee ati kulipa gharama ya hospitali. Tunataka gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali. Tunakubaliana watu wa Nyamira? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na hii kazi, tupange vizuri. Mnasema nijenge hii soko, niwajengee barabara, niunganishe stima, nijenge stadium, niinue hospitali yenu. Wangapi wanasema tuendelee na kazi namna hiyo? Nyie mnanielewa? Nyinyi watu wa Nyamira mnajua mimi nilianzisha reli juzi, si ndio? Si nimeanzisha reli juzi ile ya kutoka kule Naivasha. Nasikia kuna mtu alileta propaganda hapa kwenu ati kusema hakuna ati station hapa Ikonge. Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Ikonge, huyo mwenye amekuja kuongea hiyo maneno, yeye ndiye anajenga reli ama ni mimi? Sasa wewe hata barabara ya kwenda kwako ya bara mujajenga, unakuja kuongelesha, unajua kuongelea reli, wewe unajua mambo ya reli? Watu wa hapa Ikonge hoye, anajua maneno ya reli? Wanyamaze hawa watu bwana. Sikizeni watu wa Nyamira, mimi ndio nimesukuma reli kutoka Naivasha na hapa Ikonge hapa kwenu najenga station kubwa ya milioni 300 ambayo itawasaidia kubeba abiria na kubeba mizigo. Nyinyi mjipange, sijui kama tunaelewana. Mfanye nini? Mjipange. Ile mali yote mnataka ipelekwe Nairobi, mjipange. Mimi nawawekea station hapa. Na yule mtu wa propaganda mwambie aende achome makaa. Hii kazi ya kupanga reli ajui. Ama namna gani bwana? Nyamira hoye! Nyamira hoye! Na tumekubaliana hatutaki siasa ya chuki, hatutaki siasa ya ukabila, tunataka siasa ya umoja, ya kuunganisha wananchi na kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya. Nyinyi watu wa Ikonge mnasema tuendelee na siasa ya maendeleo ama mnataka hawa jamaa watuletee ukabila? Si mmesikia wale watu wanajaribu watu kushindana na mimi? Mumesikia ajenda yao? Wakikuja hapa wanaongea barabara, wanajua vile ya kupanga reli, wanajua vile ya kupanga soko, wanajua vile ya kupanga hospitali. Ati kazi yao ni mambo ya ukabila Mambo ya chuki ati one term, Kasongo, sijui must go. Mimi nawaambia hawa watu, sijui kama tunaelewana bana. Tuko pamoja? Hawa Wakenya ni watu wako na akili. Wanajua ni nani anajua kupanga maendeleo, ni nani wa fitina, ni nani wa sarakasi, ni nani wa ukabila. Nyie mnanielewa? Si nyinyi ndio mtaamua ama namna gani? Unajua hawa watu wanajigamba na kiburi mingi ati wao ndio wataamua. Mimi niwaulize nyinyi watu wa Nyamira. Hapa MCA anaamuliwa na nani? Mbunge anaamuliwa na nani? Gavana anaamuliwa na nani? Kura ya rais nani anapiga? Si ni nyinyi? Sasa ni wale wataamua ama ni nyinyi? Si nyinyi ndio mtaamua? Na niwaulize, wakati mnaamua kiongozi, mnaamua kiongozi kwa sababu ya sura yake ama ile kazi amefanya? Kwa sababu ya matusi ama ile kazi amefanya? Kwa sababu ya kabila ama ile kazi amefanya? Si kila mtu anaamuliwa na kazi yake ama namna gani? Si mimi nitakuja na hii soko mimi najenga, na barabara mimi najenga, na stima mimi naunganisha, na hospitali yenu, na stadium. Wao watafute sera, watafute mpango, wakuwe na maono ndio tuweze kushindana. Kwa sasa hakuna mashindano kwa sababu hao watu ni bure sana. Mpango hawana, akili hawana, sera hawana, ajenda. Ama mumesikia ajenda yao? Mimi nawauliza nyinyi watu wa Ikonge, mumesikia ajenda ya wale jamaa? Mumesikia maono yao ni gani? Mumesikia mpango yao ni gani? Mumesikia ajenda yao ni gani? Mumesikia sera yao ni gani? Mumesikia? Si mnasikia tu ni ukabila, chuki, share, sijui nini, upuzi. Juzi mimi nasikia wanaongea hapo watu wao ndio watu sijui wanatutisha. Mimi nataka niwaambie nyinyi, hakuna mtu mtatisha Kenya hii, si ndio? Ati wanasema oh, sisi ndio tunaweza kuamua tutatoa rais. Mtatoa rais ya wapi? Kwani nyinyi mnanijua? Wale watu wananijua kweli? Nyinyi mkipima hiyo watu, iko mtu size yangu kwa hiyo group? Eh? Iko mtu size? Wale watu ni bure sana bwana. Sikizeni. Kwa sababu hawajapanga yoyote. Mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Nyamira. Hapa Nyamira iko kanisa wamejenga wale jamaa? Iko barabara yote wamejenga hapa? Hata shule, kuna shule moja darasa wamejenga hapa? Sasa nyinyi watu wa Nyamira, mimi nataka niwaulize, mnasema tutembee pamoja ama mnasemaje watu wa Nyamira? Tembee pamoja? Tuambie wale watu wawache vitisho. Ati wanasema ati Kenya itaisha. Kenya gani itaisha? Itaisha kwa vichwa vyenu. Ama namna gani? Tunaelewana? Na mimi siwezi kubali nikiwa kiongozi wa taifa hii la Kenya, nikiwa rais wa Kenya, mimi siwezi kukubali mtu yeyote kutisha Wakenya wengine. Hakuna mtu ambaye ako na ruhusa kutisha Wakenya ati Kenya itaisha, ati sijui nani atatolewa kwa ofisi. Hakuna mtu mtatoa kwa ofisi na hakuna Kenya itaisha. Pengine nyinyi ndio mtaisha. Ama namna gani bwana? Sasa nyinyi wananchi, kwani Kenya ni ya watu wawili watatu? Kenya si ya viongozi, Kenya ni ya Wakenya wote. Na sisi wote ndio tutaamua vile Kenya itaenda mbele. Nyamira hoye! Tumekubaliana? Hebu nione kama tumekubaliana, wale uko mbali na karibu, wale mko mbali na karibu. Kwa hivyo nyinyi watu wa Ikonge mnasemaje? Ati mnasemaje? Ati mnasemaje? Hebu nione tutam, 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 tutam ya watu wa Nyamira. Mnasema niendelee na kazi? Niendelee na huyu Nyaribo? Niendelee na huyu Nyamoko? Niendelee na viongozi wenu pange dunia hii? Hebu nione wale wanasema tupangane na kazi na kazi na kazi. Na huyu mama yangu wa Maya anaitwa Jerusha Momanyi, huyu mama anatosha ama hatoshi bana? Wape nduru ya Jerusha Momanyi nisikie. Huyu muungwana mnamjua?